Zamadam.
Tunakuletea zama za Chifu Mkwawa. Chifu Mkwawa alizaliwa mwaka 1855 kwenye kijiji cha Kalenga mkoani Iringa. Baba yake mzazi alikuwa ni chifu maarufu aliyejulikana kwa jina la Chifu Munyigumba. Mama yake Mkwawa alikuwa mama shujaa na jasiri aliyefahamika kwa jina la Nyumbila Sengimba. Mwanzoni mwa karne ya 19, Chifu Munyigumba alitanua mipaka ya himaya yake kwa njia ya vita, ambapo aliteka himaya za machifu wengine na kujimilikisha.
Munyigumba aliendelea kupigana na makabila mbalimbali ya hapa Tanganyika na kufanikiwa kutanua miliki ya Uhehe kuwa kubwa sana. Umeona kwamba zamani hawakuita Iringa, wanasema ni miliki ya Wahehe. Wahehe. Sasa Iringa utaipata baadaye. Baada ya kuwa miliki ya Wahehe kuwa kubwa sana, Munyigumba aliamua kugawa maeneo ya utawala kwa familia yake. Katika historia tunaona kwamba Chifu Mkwawa alipewa atawale upande wa kaskazini mwa Iringa, ambao nitaizungumzia baadaye, ni kuanzia Lungemba kuja Kwirenga hapa Kalenga kuelekea mpaka Dodoma sehemu za Mpwapwa. Muhenga atawale upande wa kusini mwa Iringa, Mafinga, Makambako hadi Usangu Mbeya. Munyigumba wakati huo anapigana na makabila mbalimbali ya hapa Tanganyika kule sehemu za Morogoro.
Chifu Munyigumba baada ya mwanaye Mkwawa kufikia umri wa miaka 24 alimtawadha kuwa chifu na jemedari mkuu wa vita wa kabila la Wahehe. Ni katika zama zake Chifu Mkwawa alijijengea ngome kuu katika kijiji cha Kalenga ambayo ilijulikana kwa jina la Lilinga. Ukubwa wa ngome hiyo iliyojengwa kwa miaka 4 ilikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 13. Ama ushahidi wa ngome hii ni misingi ya ngome ambayo bado inaonekana hadi hii leo.
Hii hapa ni ngome, na hapa mnapoona hii misitu, hii ni misitu ambayo miti imepandwa katika hii ngome. Ngome hii inaitwa Lilinga na imezunguka kilomita 13. Hapa niliposimama, nimesimama juu ya ngome. Hivi nipo juu ya ngome Na ilijengwa kwa mawe. Hii ngome ilijengwa kwa mawe. Imezunguka kilomita 13. Kijiji chote cha Kalenga kipo ndani ya ngome hii. Na baada ya kuimaliza ngome hii, Mkwawa aliipa jina kwamba Lilinga. Lilinga maana yake ni tunasema ni kujiproud au kujisifu au kujidai kwamba nipo kwenye himaya ambayo sasa hakuna kitu chochote kinaweza kikanivamia hapa nilipo.
Na ngome hii jinsi unavyoonekana ilikuwa ni kubwa sana, na pengine hebu tuelezee kwenye ngome hii hapa tulipo kanyaga, tunaona kama tuta, ni nini kilichopo hapa juu
Hapa juu haya ni mawe. Haya ni mawe yaliyokuwa yanatoka milima mbalimbali. Hii milima tunaona milima ya Luguru, milima ya Kigwambimbi, yote mawe yalisombwa na kujengewa ngome hii hapa ya Chifu Mkwawa. Wazee wetu kwa kweli ni watu wa kushangaza, na hii ngome ukiangalia inashangaza. Hii ngome ni kubwa sana, inatisha. Imezunguka kilomita 13 kwa upana mita 3, urefu na juu futi 12, na imejengwa kwa mawe. Wakati huo kulikuwa hakuna toroli wala hakuna gari yoyote ya kubeba mawe. Watu wakibeba mawe kichwani na wakaweza kujenga ngome hii yote kwa muda wa miaka 4. Zimejengwa ngome mbili, Lilinga na Lipuli.
na ilikuwa ni mwaka gani hasa?
Inasadikiwa hii ngome imeanza kujengwa mnamo mwaka 1880 na imekwisha mwaka 1884.
Ndani ya ngome kuu ya Lilinga vile vile kulikuwepo na ngome ndogo iliyojulikana kwa jina la ngome ya Lipuli, ambayo ilitumika kama ikulu ya Chifu Mkwawa. Mzimu wa tamaa wa kuteka himaya za machifu wengine uliingia bila kupisha hodi kwenye familia ya Chifu Mwinyigumba, baba yake Chifu Mkwawa, ambapo kaka yake Chifu Mkwawa aliyejulikana kwa jina la Muhenga alikula njama na shemeji yake Mkwawa aliyeitwa kwa jina Mwambambe ili kuipindua serikali ya Chifu Mkwawa. Usaliti huo ulifanikiwa, na baada ya mapinduzi hayo Chifu Mkwawa hakuona ni busara kupigana vita na ndugu zake. Hivyo alichukua uamuzi wa kukimbilia kwa baba yake mdogo aliyeitwa Mwiyoviligombo huko Dodoma. Kaka yake Mkwawa aliyeitwa Muhenga pamoja na shemeji yake Mkwawa aliyejulikana kwa jina Mwambambe, baada ya kuupora utawala wa Chifu Mkwawa, haikutosha. Pia walitaka kujua siri za utawala wa Chifu Mkwawa ambaye alikuwa tishio la Wajerumani. Hawakuwa na njia nyingine ya kuzipata siri hizo za utawala wa Chifu Mkwawa. Hivyo basi walimteka nyara mama yake Chifu Mkwawa aliyejulikana kwa jina Nyumbila Sengimba ili akawaoneshe siri za utawala wa mwanaye. Mama yake Chifu Mkwawa aliwaambia kishujaa, siri za utawala wa mwanangu zipo chini ya kilinge cha mto Ruaha kwenye kijiji cha Kikongoma, yapata kilomita 20 kutoka kijiji cha Kalenga. Chifu Mkwawa alipewa ushauri na baba yake mdogo Mwiyoviligombo kule Dodoma arudi vitani kwa haraka ili awatimue kaka yake na shemeji yake waliopora madaraka. Baada ya vita kali, himaya ya Chifu Mkwawa ilirudi mikononi mwake. Chifu Mkwawa alikuwa na jeshi lililoogopwa sana na Wajerumani. Inaaminika kuwa chakula cha jeshi hilo la Mkwawa ilikuwa ni nyama ya mbwa iliyochanganywa na dawa za asili ili kuleta ujasiri katika vita.
Zile dawa ambazo zilikuwa zikitumika zilikuwa zinaitwa lwambambano. Ni madawa ya mapigano, ya mapambano. Unajua wakati ule walikuwa wakitumia sana miti shamba, dawa za jadi ambazo walijifunza kutoka kipindi cha zamani sana. Hayo madawa ukishakula yanakufanya mtu uwe jasiri. Japo kidogo naweza nikazungumza kitu kimoja. Ulisikia historia fulani wasema kwamba wao wanakula mbwa?
Ndio, nishasikia.
Ulisikia? Eh? Unadhani ni kweli wanakula mbwa?
Kama nishasema mpenzi ni kweli. Sijui kama kuna ukweli wote, labda sasa kwa sababu ni mtaalamu nithibitishie hilo.
Ni kwamba kuna mboga fulani inaitwa nyadogi. Unaifahamu nyadogi? Ni mboga ya maharage. Kama unavyokuta kipindi hiki tunakula mboga ya maharage, tunasema nyadogi. Wakasema dogi ni mbwa, wakajua ni wanakula mbwa, kumbe sio mbwa. Lakini tuangalie ukweli wa historia. Ukweli wa historia ni kwamba mbwa ni mnyama ambaye alikuwa anathaminiwa sana kwa kabila la Wahehe. Alitumiwa na kikosi kimoja tu cha wapiganaji kama sehemu ya chakula chao. Umeona? Huyu mbwa alikuwa akishachinjwa, wanapika kwenye madawa ya kivita, anakula mpiganaji tu. Ilikuwa ni kosa kubwa kumuona mtu ambaye si mpiganaji akiwa anakula ile nyama. Na ukishakula nyama ya mbwa kwa kipindi kile, ilikuwa inakufanya uweze kunusa adui mahali alipo, kama mbwa ambavyo wanafanya kunusa, unajua hao kuna adui sehemu fulani. Lakini pia adui akikuona wewe mtu ambaye umekula nyama, atafikiri kwamba labda yule just ni mbwa tu, sio binadamu wa kawaida, anakuacha. Kwa hiyo walikula kwa imani hiyo. Japo watu ambao hawafahamu historia, niseme kwamba huwa wanalalamika kwamba bwana sisi tunakula mbwa, sijui nini, tunadhalilishwa. Lakini sio udhalilishwaji. Mbona makabila mengine wanakula panya, wengine wanakula paka, wengine wanakula nyani, wengine wanakula konokono, wengine wanakula majongo, ni sawa. Kwa hiyo mbwa aliliwa kimadawa na kwa kikosi kimoja tu cha wapiganaji, ila kwa watu wengine walikuwa hawaruhusiwi kula.
Hiki ni kijiji cha Kikongoma. Sehemu kubwa ya kijiji hiki ni msitu mnene uliozungukwa na mandhari za kuvutia, ikiwemo chemchem ya maji ya moto inayoaminika kuwa hutibu magonjwa mbalimbali ya wanadamu. Mahala hapa panastaajabisha sana. Mathalan, hili ni daraja la Mungu. Limeitwa hivyo kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote aliyetia mkono wake kulijenga daraja hili la ajabu, ambapo chini ya daraja hili ndiyo njia ya maji ya mto Ruaha yanapopita. Umashuhuri wa kijiji hiki cha Kikongoma, mbali na chemchem za ajabu Pamoja na daraja la Mungu ni masimulizi ya mama yake Chifu Mkwawa, Mwiyumbila Sengimba, aliyefika hapa kwenye msitu wa Kikongoma mwaka 1879 ili kutoa siri za utawala wa mwanaye Chifu Mkwawa kwa waliomsaliti mwanaye.
Kwa jina kwanza naitwa Zuberi Suleimani Witala Mtikapangonde Magamba Mvangi Fidunda. Nitapenda kusimulia sehemu hii. Hii sehemu inaitwa kwa jina Kikongoma. Kikongoma ni sehemu ya ajabu kama tunavyoiona hali ilivyo. Ni mawe matupu na ukiangalia tunaona miti. Hii sehemu panaitwa Daraja la Mungu. Hapa tulipo tuko juu na chini yanapita maji ya mto Ruaha. Haya mawe usidhani kuna mtu aliyapanga, hapana. Ni miujiza tu Mungu ambaye aliifanya katika uumbaji wake. Mawe haya yakatokea katika hali hii, lakini katika uchunguzi ambao tumejaribu kuuchunguza kwa kuangalia, binafsi mimi niligundua kuwa inaonekana miaka milioni na mamilioni yaliyopita ilitokea volkano katika eneo hili. Hiyo volkano baada ya kutokea hapa iliangusha mlima, na baada ya kuangusha mlima basi maji ya mto Ruaha baada ya kufunikwa yalipenya chini na akawa yanapita chini. Kuna sehemu moja ambayo inaitwa Kifyusi, iko hapa jirani. Pana maji ya mto, pana maji ya ajabu ambayo yanatoka chini kama chemchem. Yale maji ni ya moto, hasa ukija usiku inasadikiwa inakuwa na joto kubwa sana ambalo hata kuoga huwezi. Yale maji watu hutumia katika shughuli mbalimbali. Kwa mfano, kama mtu anauma maradhi ya muda mrefu hayatibiki, basi hunywa yale maji na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza kukuta maradhi yako yamepotea hivi hivi. Wanatumia watu katika njia mbalimbali. Ndio maana nakumbuka tupofika pale mahali penyewe, umekuta sehemu kuna mafiga, watu wanapikia dawa pale, wanakunywa, watu wanakuja wanaacha wengine sadaka zao, kama pale chini nikwambia walirusha na nguo, mtu anaweka kitu fulani kama sadaka. Kwa hiyo kuna watu wanatumia mambo mengi kwa ajili ya kutaka kunufaika juu ya maji yale.
Una maana kwamba pale kuna mizimu pia?
Ndiyo, pana mizimu, na ndio sababu umewaona kijana ametueleza pale kwamba pana samaki na wale samaki huwa hawavuliwi, na kama utajaribu kuwatumia wale samaki unaweza kupata madhara. Hapa tupo sehemu ambayo mama yake Mkwawa alijitosa kwenye maji na akafia hapa hapa. Nitapenda ndugu mtazamaji nikueleze historia fupi kidogo nini kisa kilichomfanya mama yake Mkwawa mpaka kaamua kujiua hapa. Tukumbuke kwamba baada mamake nani, baada ya Mkwawa na Muhenga kutawazwa kwa ni machifu wa mkoa wa Iringa, Muhenga na shemeji yake Mwambambe walipanga njama ya kumpindua Mkwawa. Ni kweli njama yao ilifanikiwa, walifanikiwa, walianzisha vita mnamo mwaka 1878. Walipigana ile vita. Mkwawa hakutaka kupigana na ndugu zake kwa muda mrefu, lakini aliona kwanza akimbilie kwa babake mdogo Dodoma ili aende akajiulize kuwa ni sahihi apigane na ndugu zake. Alimuuliza babake mdogo kwamba ndugu zangu wamenifanyia vibaya, wamenipindua, sasa mimi sikutaka kupigana na ndugu zangu, unanishauri nini?
Babake mdogo ambaye kwa jina aliitwa Muyove Ligombo alimpa ushauri wa kuwa nenda kapigane nao, kwa sababu yule Mwambambe ni mtu ambaye si mwenyeji wa Iringa, bali Iringa pale alikuja kama mateka. Alitekwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, walipigana na Wanyamwezi Tabora, ndipo akamteka Mwambambe akiwa mdogo. Na wakati anateka akiwa mdogo, jina la utoto alikuwa anaitwa Ngalulilwa. Sasa baada ya kuwa amefikia utu uzima, alipewa binti wa Mnyigumba na akawa mwana mtu, maana kaoa mtoto wa chifu. Sasa Mwambambe baada ya kuona Mnyigumba amefariki, alipata hamu ya kuwa yeye ndio alitakiwa atawale nchi hii. Kwa hiyo alipanga njama na shemeji yake Muhenga wampindue Mkwawa. Na Mkwawa akiwa kule Dodoma, babake alimshauri waje wapigane. Ni kweli alirudi hapa. Wakati anarudi akiwa mipakani mwa Dodoma na Iringa, alipata taarifa kuwa mama yako amekamatwa na Mwambambe na Muhenga. Walitaka atoe siri ya uchifu na aonyeshe dawa ambayo ilikuwa ni dawa ya utawala iliitwa Lihomelo. Hakutaka kuonyesha ile dawa. Mamake Mkwawa aliwaambia ile dawa hana, wakamtishia kumuua, ndipo akawaleta hapa kutoka kule Kalenga. Baada ya kufika hapa, alimwacha Mwambambe na Muhenga kwa kuwapa maneno haya. Nisikilizeni kidogo, nitasema kwa Kihehe alafu nitatafsiri. Alisema ndifikite isehemu yepogolo mugoda. Kwa hiyo peni kwa igulu mugoda gula lazima mbopoli myenda ndive ufula. Kwa hiyo vewe mwanangu nave wategu mwana vau vangu, kwa hiyo mbe muli mvanangu simba ndipo poli myenda mbe nyenye mlibao. Maana yake alisema sasa nimefika sehemu ilipo dawa, na ile dawa kisheria siwezi nikaichukua hivi hivi mpaka nivue nguo, na nyinyi ni wanangu, wewe ni mtoto wa mke mwenzangu, wewe umeoa mtoto wa mke mwenzangu. Kwa hiyo ninapochukua ile dawa mimi, sheria ile dawa ninavyochukua lazima nivue nguo, sitaweza kuvua nguo mbele yenu. Naomba basi msimame ili nende nikaichukue hiyo dawa. Ndipo alipotumiwa mama wawili waongozane naye yule mama ili asiwatoroke. Kwa hiyo alikuja nao moja kwa moja mpaka hapa. Ndugu watazamaji, nadhani mmeona tunapofika hapa tumerusha majani hapa chini. Hii ni kwa mgeni yoyote anapoingia sehemu hii ni lazima achume jani arushe kumwezi mama kwamba anapita sehemu ya kaburi ambapo mama wa Mkwawa aliamua kujirusha kwenye maji. Basi mama wa Chifu Mkwawa baada ya kufika hapa alivua nguo na wenzake wote akamwambia wavue nguo, wakaweka hapa, na ndio sababu tulikuwa tunarusha majani sehemu ambapo waliweka nguo, ni kama kuwahenzi. Baada ya kuweka nguo alizunguka jiwe hili kwa nyuma, na baada ya kuzunguka aliinua mikono juu akasema maneno haya: Mwambambe usaki gengulagi lumugoda ili uulagilu mwanangu undemilwe. Maana yake Mwambambe, ulitaka nikuonyeshe dawa na nikupe siri ya uchifu ili muue mwanangu, umenikosa. Akaamua kujirusha kwenye maji. Sehemu alipojirushia maji ni nyuma hapo, pana shimo refu sana ambalo linatisha, na kwa chini sana mto wa Ruaha wote unapita hapo.
Usikose sehemu ya pili ya Zama za Chifu Mkwawa.
Zamadamu.
Urithi wa kitamaduni ni tunu yenye thamani kubwa. Ni kigezo muhimu kinachoonyesha uwezo wa mwanadamu katika kujiletea maendeleo na kupambana na mazingira yake. Kwa kutazama vitu hivi vya kale, tunapata hisia mbalimbali za maisha ya watu wa kale yalivyokuwa katika sayansi, teknolojia, utamaduni na uchumi. Makumbusho ya Mtemi Chifu Mkwawa ni sehemu pekee nchini Tanzania iliyohifadhi tunu za urithi wa kitamaduni wa kabila la Wahehe. Mahala hapa ni kama kisima cha elimu juu ya mila na desturi za kabila Wahehe, kama vile tawala za jadi, teknolojia za kale, sanaa na utamaduni. Yote haya yanaposimuliwa hufufua uhai wa watu wa kale kana kwamba wanaishi. Katika sehemu hii ya nne na kuingiza tena kwenye kilinge cha Mtemi Chifu Mkwawa, nikusimulie hadithi ya karne ya 19 ya Mtemi Chifu Mkwawa katika zama zake. Mwishoni mwa karne ya 19, vita baina ya Wajerumani na jeshi la Chifu Mkwawa ilipamba moto. Hiki kilikuwa kifaa muhimu sana cha zana za kivita cha Chifu Mkwawa. Kilitumika kama rada ya kivita iliyokuwa na pembe nne, yaani kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Ndani ya kila kijimtungi yaliwekwa maji, na endapo maji ya kijimtungi cha kaskazini yaligeuka rangi na kuwa damu, tayari ubashiri ulionyesha kuwa adui anatokea kaskazini kuvamia himaya ya Chifu Mkwawa. Hivyo jeshi likae tayari.
Zamani tukumbuke, kulikuwa kunatokea vita vya ukabila. Makabila yenyewe ilikuwa tokeeje? Kuna sehemu machifu walikuwa wanatokea wanauza pengine watu katika nchi fulani, wanawauza watu. Sasa watu wakiona wanapotea wanapotea wanapotea, Mkwawa walimchukulia ni mtu wa kuweza kuwatetea. Watu wengi kutoka mikoa mbalimbali walikuwa wanamkimbilia Mkwawa na kuja kutoa malalamiko kuwa bwana, sisi kwetu kuna watu wanapotea katika hali ambayo hatuelewi. Basi Mkwawa alikuwa na kawaida kumuita yule chifu wa eneo lile na kuweza kumhoji, vipi watu wako wanapotea nchi yako na wewe uchukue hatua zozote. Baada ya kumhoji yule chifu, kama ataleta majigambo labda kwamba utanifanya nini mimi bwana, usinibabaishe, niko kwenye nchi yangu, basi Mkwawa alikuwa anachukua jukumu la kwenda kupigana. Sasa kwa sababu alikuwa anapigana vita vingi sana, anaweza kuwa ameenda vita ile anayoona ni kali sana, inabidi na yeye aende na askari wake. Alafu wanaweza katokea adui tena nyuma yake, wakaja naye kumshambulia huku kutoka sehemu nyingine. Wakati huo mikoa ilikuwa inaitwa ni nchi, kwa hiyo tunasema kutoka nchi nyingine. Sasa wanapomshambulia huku, yeye akiwa porini huko anapata taarifa kwamba Kwa nani nchini kwako bana, kuna watu wameingia kushambulia. Kwa hiyo alikuwa anaweza kuchukua ulezi anaweka huku na ulezi mwingine anaweka huku. Humu ndani kunakuwa kuna dawa, anapuliza moto, anaweka mtungi huu kwenye moto. Sasa dawa ile inaanza kutoa povu. Akishaona huku kunakuwa ni maadui na huku ndio kwake. Sasa akishaona ile dawa inamwagika kwa inazima sana kwa maadui, yani povu linatoka linazimisha moto, linazima nani ulezi wa kwa maadui huku, na huku kwake unazidi kupasuka, anaanza kujua kuwa huku kwake anaelemewa na anajua kabisa hali sio nzuri. Na kama akiona ile povu linazima sana kwake, huku kwa maadui kunapasuka sana, basi moja kwa moja anashangilia kwamba huko mambo mazuri. Kwa hiyo hii ilikuwa nikimsaidia kumpa hali kama kuna hali nzuri au kuna hali mbaya. Kwa hiyo gundua kuna hali mbaya kwamba watu wangu wanaelemewa, basi moja kwa moja na punguza kama jeshi la huku na kulituma kwamba rudini haraka mkafahamu mkasaidie kule, hali sio nzuri.
Haya, urithi wa kitamaduni huu, na hivi vitu ni kutoka zama za Mkwawa.
Ni kutoka zama za Mkwawa, isipokuwa tunasema baadhi ya jamaa zetu ambao labda walikuwa hatuelewi wakati kabla sisi hatuja tunafanya kazi hapa, walichukua maamuzi ya kuvipaka rangi, ambao watu wengi wanasema hawakufanya vyema kupaka rangi, ilibidi vibaki na rangi ile ya asili. Lakini sasa hivi vimepakwa rangi.
Haya mtazamaji, nimeguswa na neno moja, vitu vya asili huruhusiwi kupaka rangi wala kuandika chochote pale. Mambo ya kale yanatakiwa baki katika asili yake hivyo hivyo, isipokuwa umuone mtaalamu wa sayansi ya mambo ya kale, yeye anaweza kukushauri ufanye nini kama kitu chako kimebomoka, wenyewe wanajua hivyo. Lakini ni marufuku kupaka rangi wala kubadilisha kitu chochote cha mambo ya kale. Nakupa angalizo hilo. Haya, tunaendelea.
Sawa.
Kuna kitu, kuna kinu hapo.
Hapa kuna kinu.
Nafikiri kiandaa vizuri, tusimame kidogo tuweze kukiona kinu kwa undani kabisa.
Hiki kinu kwa lugha ya Kihehe kinaitwa lituli. Lituli. Lituli lilikuwa linatumika kukobolea mahindi, kisamvu na baadhi ya, kwa mfano karanga, alizeti, walikuwa wanatumia kukobolea kinu kama hiki. Na huu hapa tunaita mtwango. Mtwango ni mchi ambao ulitumika kutwangia mahindi. Wanapotwanga kwa kioo wanasema kuku usula. Kama unavyoona hivi.
Usije karibu
Hapana, haiwezi kuharibika niko. Kwa hiyo kilitumika kama unavyoona, kimekuwa ni kinu kikongwe. Kimetumika toka zama hizo wakati wa Chifu Mkwawa, wake zake na baadhi ya wakina mama wakati wa Chifu Mkwawa walitumia vifaa kama hivi, majirani zake.
jirani zake hapo.
Ila sasa hivi kwa sababu mashine zimekuwa nyingi sasa za kukoboa, basi sasa hivi vimebaki ni vya maonyesho kama tunaonyeshwa, na tunajitahidi kuwapa mazoezi dada zetu. Baadhi ya dada zetu wengi wanakuja kutembelea hapa kutoka vyuo vikuu na sehemu mbalimbali, ili kuambia kidogo wao wanafanya mazoezi kwa wakakamavu, kwa sababu wakijaribu kutwanga wengi wanashindwa, wanaona anatwanga anashindwa kabisa. Wanambia, sasa kama bibi yako aliweza kutwanga debe tatu, wewe kwa nini unashindwa kutwanga?
Na mche ni mzito.
Mchi ni mzito sana. Ndio.
Sawa, mtazamaji, umeweza kuona vitu vya kale kabisa. Kwa mfano hiki kinu cha zama za Mkwawa, wake wa Mkwawa walikuwa wanatumia kinu hiki kutwangia. Ni siku nyingi sana, na mti huu sijui hata ni mti gani, lakini inaonekana ni mti imara kabisa ambao kwa kweli ni historia nzuri ambayo leo nimeona nikuletee na uweze kuona jinsi gani zama za kale. Na huu mti umeuona, sijui ni mti gani,
Huu unaitwa mpingo.
mpingo mti, na kweli ni mzito hasa.
Ndio.
Mamia ya wanafunzi wa sekondari na vyuo vikuu nchini Tanzania hufurika kila mwaka katika makumbusho hii ya Chifu Mkwawa hapa Kalenga mkoani Iringa, lengo likiwa ni kutalii na kujifunza juu ya urithi wa kitamaduni wa kabila la Wahehe.
Nipo katika makumbusho ya Kalenga kwa ajili ya kujifunza mengi kihistoria.
Mfano nataka nijifunze nijue Mkwawa alikuwa ni mtu gani, kwa sababu nilikuwa nasikia tu kinani kithiori kwamba kulikuwa na mtu fulani anaitwa Mkwawa, lakini kwa sijawahi jua hata ili kuona ni hali mazingira nani ya penyewe. Nimejifunza vitu vingi kwa kweli. Kwa mfano zile jamii za kale inaonekana kwamba na zenyewe zilikuwa zimeendelea kiteknolojia, sababu nimeona jinsi walivyokuwa na chonga chonga mawe kutoka sehemu mbalimbali kutengeneza silaha zao ambazo walitumia katika mambo mbalimbali.
Naitwa Isaac Michael. Ninasoma Tosamaganga form 6. Nasoma masomo ya nachukua uchumi, jiografia na ya hisabati. Cha msingi nilichojifunza ni kwamba namna wazee wetu wa zamani walivyokuwa wanajitahidi kujilinda kutoka maadui kutoka nje ambao walikuwa wanataka wavamie nchi yetu, wachukue rasilimali tulizonazo. Kingine ni kwamba nilichojifunza kwamba mambo kama nilikuwa nasikia tu kwenye historia, nilikuwa nasoma historia O level huko shule ya msingi kwamba tulikuwa na machifu wakubwa kama kina Mkwawa ambao walipigana machifu wengi tumewasikia, lakini Mkwawa naona ndio kama chifu mkubwa sana aliyepigana sana na wavamizi kutoka nje ya Ujerumani.
Of course nimekuwa nikisikia toka shule ya msingi nimekuwa nikisoma sana about hii historia ya Mkwawa, Kalenga, nimekuwa nikisikia mengi, kwa nikaona leo nije nione mwenyewe nini kipo, nini kigeni juu ya eneo hili la Kalenga na historia ya Mkwawa kiujumla.
Sasa umejifunza nini baada ya kufika wewe hapa leo?
Of course mambo mengi nimejifunza, ikiwemo nimejifunza namna watu wa kale walivyokuwa wanaishi, namna walivyokuwa na resist dhidi ya maadui, na nimegundua kwamba ni watu wa zamani walikuwa wanaheshimu sana viongozi, na viongozi walikuwa ni ndo msingi wa kila kitu, yani walikuwa wana organize watu katika kufanya economic activities mbalimbali na mambo mengi yanayohusiana nayo. Na ningejaribu kuishauri serikali kwamba iangalie namna mbalimbali ambazo ingeweza kupromote utalii wa ndani, kwa sababu hivi vitu ni muhimu, kwa sababu Watanzania ndo wahusika wakubwa wa hivi vitu, lakini imetokea kwamba ni watu wa nje ndo wanafaidika na hivi vitu, lakini sisi wenyeji inakuwa ni hatuhusiani na haya mambo. Afu kitu cha pili ni kwamba serikali ingeshauri kwamba niweze kuboresha ni zile sehemu zote za makumbusho, kwa sababu ukiangalia katika sehemu kama Isimila of course haijaboreshwa yani kama inavyotakiwa. Ukiangalia barabara ni barabara haijawekwa lami, kwa hiyo of course yani utalii inakuwa ni vigumu. Yani kwa hiyo ningependa kuishauri serikali kwamba iangalie maeneo kama hayo, yani sehemu zote zenye utalii iweze kuboresha.
Naitwa Yohani Duai. Mimi natoka shule ya Tosamaganga Sekondari, nasoma kidato cha sita, combination ya PCB. Leo nimejifunza zaidi sana ujasiri wa Chifu Mkwawa kupambana na wazungu wakati wakiwa na silaha tena ambazo zina ubora wa juu, lakini yeye hakujali hilo.
Na unawaambia nini wanafunzi wenzako ambao pengine popote Tanzania hawajapata bahati kufika hapa katika makumbusho hii ya Kalenga kwenye himaya ya Chifu Mkwawa?
Mimi nawaambia kwamba maisha ni historia, pengine siku moja jitahidi ufike tu mahali hapa.
Watalii wengi wanaobahatika kutembelea makumbusho hii hupata nafasi ya kuketi kitako, huku Fanani akiwasimulia hekaya za kale za Mtemi Chifu Mkwawa.
Kamwene nyela mnogage. Karibu sana hapa ndo sehemu ya historia ya Chifu Mkwawa. Jina langu ambaye nitakao hapa historia naitwa Zuberi Selemani Mlipano Mtikapango ni Mvangifidunda Magamba. Baada ya kuwapa jina hili, ni jina refu kidogo lakini msishangae ndio nilivyo mwenzenu. Sasa naomba nianze na historia ya Chifu Mkwawa. Mkwawa amezaliwa mwaka 1855 katika kijiji cha Lungemba. Baba yake aliitwa Mnyigumba Mwamuyinga, lakini jina la utoto aliitwa Benini Mavega Gandembwe. Mama yake aliitwa Muyumbila Sengimba. Mkwawa baada ya kutimiza umri wa miaka 23 aliweza kumkomboa baba yake. Baba yake alikuwa anapigana vita vya ukabila vingi sana. Kipindi hicho alikuja kupigana na Wangoni. Wakati ampigana na Wangoni walikuja kumshambulia usiku, baba yake akaamua kukimbilia mlima wa Nyamlenge, lakini Mkwawa alikimbilia eneo jingine. Wangoni wakamuona alipoenda babake Mkwawa, wakaenda akamzingira, akalazimika kuingia kwenye pango.
Akiwa ndani ya pango, Wangoni walipuliza moto ili afie ndani ya pango. Lakini Mkwawa akapata taarifa kwamba babake amefungiwa ndani ya pango. Hakukubali. Alikusanya jeshi, akaenda pale kwenye ule mlima, akapambana na Wangoni. Lakini palikuwa pana kazi kubwa kidogo. Kama tunavyokumbuka vita vya zamani, walikuwa wanatumia na utaalamu mwingine ambao sasa hivi tunaita kamati za ufundi. Sawa jamani? Kwa hiyo baada ya Mkwawa kufika eneo lile, kwa sababu tayari kwa amepata mafunzo yote kwa babake, alifanya mbinu alizokuwa amefundishwa na babake. Babake akiwa ndani ya pango na dawa yake inaitwa Lihomelo, aliona dawa yote imegeuka kuwa damu tupu. Akamwambia leo tunakombolewa kwa sababu mkubwa kafika, yani mwanae. Ni kweli usiku wa manane Wangoni walala usingizi, askari wote wa Mkwawa walitoka kwenye lile pango, lakini Mnyigumba aliwapa amri moja kwamba msimkanyage hata mmoja askari wa Kingoni, wala msimpige mkuki. Walishuka wote mpaka kule chini. Wakiwa chini ya mlima, Wangoni waliamka hapa kuangalia kuna mtu ndani ya pango, wakaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa vipi wewe ulilala mpaka wametoka na wewe sasa vipi wewe ulilala? Basi Mkwawa askari wake kwa hasira jinsi ya shida waliozipata mle pangoni, walinoa mikuki. Na ili kuangalia mkuki una uwezo gani wa kumla adui, walikuwa wanatoa ulimi kidogo hivi afu anakata. Basi wakiwa chini wanasubiri Wangoni kama watateremka, Mkwawa aliuliza ni nani anaweza kupanda kule juu ili akawachanganye Wangoni washuke wakimfukuza yeye ili si tupande juu ya mlima. Maana tukianza kupandisha tu hivi hivi wanaweza.
Kwa jina naitwa Joakim Mazieta kutoka chuo cha Mkwawa, nipo mwaka wa kwanza. Mimi binafsi nafurahi sana kuja kutembelea hayo makumbusho ya Mkwawa. Nimepata maarifa mengi sana. Mwanzoni wakati nilipokuwa nasoma shule ya msingi na sekondari nilisikia tu kinadharia. Sasa nimekuja kuona kwa vitendo. Kwa hiyo ningeomba zaidi hasa serikali ya Tanzania ione umuhimu wa kutunza mazingira haya na sehemu zingine za ukumbusho. Nadhani katika taaluma yangu ya walimu, hata nikienda kufundisha shuleni nitatumia uwezo niliouona hapa na makumbusho haya nimeona kwa vitendo. Kwa hiyo nimepata ujuzi mkubwa sana. Na pia naomba wanafunzi wenzangu waje waangalie hayo makumbusho, sio kusoma tu kwenye vitabu.
Mimi naitwa Zakayo Kipege, nasoma mwaka wa kwanza na nimechukua kozi ya education. Kwa kweli nimejifunza umahiri wa Mkwawa mwenyewe na historia nzima ya Mkwawa na umaarufu ambao waliutumia kuwateka Wajerumani.
Naitwa Salha Sheki, niko chuo cha Mkwawa, nasoma education.
Wewe mwalimu sasa mtarajiwa.
Mwalimu.
Haya, tuelezee umejifunza nini mwalimu hapa?
Mimi kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu hatujaanzia hapa, tumeanzia huko ambako kuna kwenye ile Stone Age tumeanza huko na tukaja kumalizia hapa. Kwa hiyo nimeona kwamba kuna umuhimu sana kusoma mambo kwa kuona zaidi, sio kwa kutumia
Nadharia zaidi.
nadharia zaidi. Kwa ujumla nimejifunza vitu vingi, kwa hiyo nashauri endapo walimu wenzangu ambao wanaendelea kuja au ambao wako tayari wanaweza kutembelea vitu kama hivi na wanafunzi wao kwa ujumla. Mimi ujumbe wangu kwa serikali kwamba ni hivi vituo waviboreshe zaidi kwa ajili ya kufanya kwamba yani watu wawe na ile hamasa yani kwenda kutembelea sehemu, labda unavyoanzia huko njiani huko unaona kabisa kwamba hapa tunapoelekea tunaenda kuona kitu fulani. Kwa hiyo ni mazingira yani yaboreshwe zaidi yani.
Katika vita baina ya Wajerumani na Chifu Mkwawa, ujasiri kwenye vita ulizingatiwa sana na jeshi la jadi la Chifu Mkwawa. Kwa wale wanajeshi wa uga kwenye vita, sheria kali ilitungwa juu yao, ambapo iliamriwa kwa kila mwanajeshi anapokuwa vitani alitakiwa alete sehemu za siri za kiume ili kumuonesha Chifu Mkwawa ni maadui wangapi amewaua.
Na huu kama design ya mwiba huu wa chuma, mwiba wa chuma huu askari wa Mkwawa walikuwa wanatakiwa, wale ambao walikuwa wanaogopa vita na kujificha, ambao walikuwa wafanyi kazi vizuri, walikuwa wanakamatiwa hapa, kwa sababu askari alitakiwa akishaua Mjerumani anakata sehemu zake za siri na anachomeka zile kama mishikaki, zinakuwa zimepangwa vizuri kabisa kama mishikaki, kwenda kumuonesha Chifu Mkwawa ni watu wangapi ameweza kuwaangamiza ama maadui wangapi ameweza kuangamiza. Lakini lengo lilikuwa ni kwamba kuwafundisha wale wavivu ambao walikuwa wanajificha na kurudi jeshini wakijidai kwamba wameweza kufanya kazi kubwa. Haya ni mambo mazuri kabisa ambayo nimeweza kuyaona katika makumbusho haya adhimu ya taifa letu. Na kwa wale wanajeshi waoga walipewa adhabu kali na chifu kwa kutokutimiza wajibu wao kijasiri kwenye vita. Kuongezeka kwa watalii wa ndani wanaotembelea maeneo ya vivutio vya kihistoria nchini Tanzania ni jambo linaloleta faraja kubwa kuwa Watanzania sasa wana uelewa mpana kuhusu umuhimu wa kutembelea maeneo haya ya kihistoria ili kujifunza na pia kuvumbua ubunifu zaidi katika kutumia rasilimali za watu wa kale.
Watu wengi wapende kutembelea, wawe ule utalii wa ndani unasema. Utalii wa ndani wajitahidi wengi sana kwa ajili mambo mengine haya ni hapo. Tunao sisi wenyewe wa Tanzania, lakini unashangaa wazungu wanatoka nje, lakini sisi kama Watanzania unashangaa hapa kama huyu msimuliaji anasema watalii wengi wanatoka kutoka nje, lakini sasa sisi kama humu ndani bado hatujahamasika. Wewe unaenda kuhamasisha sana mambo haya tusio nasikia tu kwenye historia, tuje wenyewe tushuhudie. Kwa ajili kiingilio chenyewe sio kikubwa sana kama Mtanzania wa ndani.
Natoa ujumbe kwa watazamaji kwamba watu tuwe na mwamko wa kuangalia hivi vitu vyetu, yani kuvitunza ili kwamba hata vizazi vijavyo viweze kufaidika kwa hili.
Mkwawa aliuliza ni nani anaweza kupanda kule juu ili akawachanganye Wangoni washuke wakimfukuza yeye ili si tupande juu ya mlima. Maana tukianza kupandisha tu hivi hivi wanaweza kutuuai na mishali yao wakatumaliza. Ndipo akajitokeza mzee mmoja ambaye kwa jina aliitwa Luvingo. Akasema mimi niko tayari kupanda. Alichukua makengele mengi akapanda juu ya mlima na alikuwa na kamba zake nyingi, akawa anafunga pale kamba moja na kengele anafunga pale, anafunga, akafunga nyingi sana. Kisha akapiga ngolo ambayo inaita kiguto. Baada ya kupiga zile kelele, Wangoni wakajua kuna adui huku juu, wakaanza kufukuza. Yeye akawa anakimbia. Wakati anakimbia akawa anavuta kamba. Akivuta kamba anajua kuna adui, Wangoni wanasambaa, kumbe ni yeye peke yake. Basi yule bwana alikimbia na huku akitaka kumsogelea wengine anaua na anawapiga na mikuki mpaka akafanikiwa kuwateremsha Wangoni na Wahehe wakapanda juu ya mlima. Pale moja kwa moja Mkwawa na babake Mnyigumba walimuita yule Luvingo, wakamwambia jina lako la Luvingo halikufai kutokana na ushujaa namna ulivyofanya kujitoa muhanga na kwenda kuwaporomosha Wangoni kule mlimani. Ndipo akapewa jina jingine la kuwa yeye aliitwa Mlipano Mtikapango ndio Mvangifidunda. Yaani Mlipano vile alivyokuwa anaua wanaume, Mtikapango ndio ule mchezo aliofanya sehemu yenye isiyo na vumbi lakini vumbi likatimka. Mvangifidunda kaanzisha ule mlima ambao askari wote walikuwa wanahofu watapanda vipi kwenda kupambana na adui kule juu.
Katika kuhakikisha urithi huu wa kitamaduni haupotei, ni vema zikajengwa makumbusho za vijiji, kata, tarafa hadi wilayani ili kuhifadhi mikusanyo mbalimbali ya urithi wa kitamaduni pamoja na taarifa muhimu za kabila husika, ili vizazi vijavyo vya mwaka 3000, mwaka 6000, mwaka 10,000 mpaka mwaka milioni 1 vije kujionea urithi huu wa kitamaduni unaopotea hivi sasa kama moshi.
Zamadam.